Napenda niwapongeze pia wasimamizi wa uchaguzi katika kituo chetu cha hapa Chamwino ambacho mimi nimepiga kura pamoja na mke wangu. Maandalizi yalikuwa mazuri, mstari wapiga kura wamejitokeza wengi. Kwa hiyo nawapongeza kwa usimamizi mzuri ambao unaendelea kufanyika hapa. Wito wangu kwa Watanzania, tujitokeze kwa wingi katika siku hii ya leo kwenda kupiga kura. Twende tukapige kura kwa ajili ya maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa nayo katika moyo wake. Lakini pia napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Mungu awabariki wapiga kura wote. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana Watanzania. Na mimi nimeshapiga na kidole changu hiki hapa, na mke wangu naye ameshapiga.
Jamani, kuna
Kwa hiyo tumetimiza wajibu wetu wa kuchagua.
hongera sana Mheshimiwa mgombea.
Asanteni sana.
Kama kuna mwingine yote mmoja mwenye swali linaloendana na hali ya leo siku ya uchaguzi.
Hawana maswali, wanajiandaa kwenda kupiga kura.
Asante sana Mheshimiwa mgombea, tunashukuru. Hapana shaka Chungarunza uko tayari huko, unaweza ukaendelea ama na Victoria Patrick. Asante sana.
Yetu wa shirika 107.3 kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tuna wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali Tanzania nzima. Tuna wawakilishi kule watakuwa wanatuendelea kutupa habari mbalimbali na namna ambavyo uchaguzi unaendelea katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tuna wachambuzi ambao tuko nao hapa studio kwa ajili ya kuchambua mwenendo mzima wa uchaguzi unavyoendelea. Niko na Raymond Nyamuhula ambaye tuko naye kuanzia pale saa 11, tutaenda naye mpaka pale saa 6, lakini pia tuna mwenzetu pia upande wa mtandaoni Moses Mohamed ambaye tutakuwa naye katika kuchambua kuhusiana na swala la mitandao inasema nini. Raymond.